Yako mwenzangu, usije ukafungiwa nje. Bwana harusi atakaporudi uwe umetayarika. Beba mafuta yako mwenzangu, usije ukafungiwa nje. Bwana harusi atakaporudi uwe umetayarika. Watano walikuwa wa busara, watano walikuwa wapumbavu. Bwana harusi alipokawia, wakasinzia usingizini. Watano walikuwa wa busara, watano walikuwa wapumbavu. Bwana harusi alipokawia, wakasinzia usingizini. Beba mafuta yako mwenzangu, usije ukafungiwa nje. Bwana harusi atakaporudi uwe umetayarika. Beba mafuta yako mwenzangu, usije ukafungiwa nje. Bwana harusi atakaporudi uwe umetayarika. Taa zetu neno la Mungu, bwana harusi ni Yesu Kristo. Wanawali sisi wa Kristo tutamlakije akija. Taa zetu neno la Mungu, bwana harusi ni Yesu Kristo. Wanawali sisi wa Kristo tutamlakije akija. Beba mafuta yako mwenzangu, usije ukafungiwa nje. Bwana harusi atakaporudi uwe umetayarika. Beba mafuta yako mwenzangu, usije ukafungiwa nje. Bwana harusi atakaporudi uwe umetayarika. Kesha omba, hatujui siku wala saa. Kesha omba, hatujui siku wala saa. Kesha omba, hatujui siku wala saa. Kesha omba, hatujui siku wala saa.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii siku hii ya leo ili tuweze kuwa pamoja mtazamaji kwa ajili ya kujifunza neno la Bwana katika kipindi cha Biblia Husema, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu na kwa furaha. Sema karibu tujifunze pamoja ili tuwe tayari kuingia katika uzima wa milele. Kwa majina naitwa Elder Moses Ongoro. Karibu sana.
Nami nawasalimu hamjambo. Nami nachukua fursa pia kuwakaribisha katika kipindi hiki. Jina langu nikiwa ndugu Fula wa Siaya. Karibuni.
Asante. Nashukuru sana kuwakaribisha katika kipindi hiki. Kwa majina naitwa Emmanuel Masika Wekesa.
Katika mkono huu wa mwalimu Elongoro, wa mkono wa kulia ni mwalimu Omweri. Tuna furaha kuweza kuwakaribisheni katika kipindi chetu ambacho kimekuwa cha baraka kubwa, na tuna matumaini ya kwamba kitaendelea kutujenga sisi wote pamoja. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru, umekuwa mwaminifu, umetuleta tena katika kipindi hiki. Tuna matumaini ya kwamba Mungu utazidi kutuelimisha na kutuhekimisha ili mwisho wake kila mmoja aweze kuwa mmoja wa wale ambao watakaorithi ufalme wako. Tuongoze katika kipindi hiki, katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo shukrani, na pia chukua fursa hii kukaribisha mwenzetu Emmanuel ambao amejiunga pamoja nasi mara ya kwanza. Yeye pia Mungu Kwa pamoja naye atakuwa anatuongoza pia kusaidiana katika kusoma pamoja. Karibu sana ndugu Emmanuel.
Asante.
Tunataka tuendelee na ile kipindi chetu cha ya urithi. Nakumbuka ya kwamba tulianza urithi sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, leo tuko katika sehemu ya tatu. Kwa sababu gani tuweze kujifunza mafundisho haya ya urithi? Najua bila hiyo hata hakuna haja ya kuwa Mkristo, kwa sababu lengo ya tunakuwa Wakristo kwa sababu tuko na lengo ya kurithi uzima wa milele kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na pia hata Waislamu wa kila dini zote, lengo ya kumjua Mungu na kumfuata Mungu ni kurithi uzima wa milele na kuingia katika ufalme wake. So na kurithi uzima milele pia lazima tujue ya kwamba kuna masharti yake. Usipofuata masharti pia utakuta ya kwamba tunapoteza muda wetu kwa Wakristo, kwa Waislamu, kwa dini zote, mwishowe tunaingia jehanamu ambao sasa ni hasara kubwa. Kitu ambao tulikuwa tumeangalia Sabato iliyopita ni ya kwamba tukaangalia masharti ambao Yesu alisema lazima tuyafuate ndio tuweze kuwa warithi. Na masharti hayo ni sawa sawa na ile masharti ambayo Ibrahim alipewa, Adam alipewa, Waisraeli walipewa, kila manabii wote walipewa. Bila hakuna mtu ambaye atakuwa na masharti mengine tofauti kutoka kwa Mungu, ni ile ile. Na Yesu akasema masharti hayo ndio anatupatia hata siku hii ya leo. Na tungependa tuweze kuangalia hiyo, ndio tuone leo, tuingie kwa undani kidogo, tuone kuna masharti zingine ambao watu wengi wamewachana nayo, Wakristo wamewachana nayo, Waislamu wamewachana naye, Buddhists wamewachana naye, wakisema hizo sio ya muhimu. Kumbe ni moja yao vitu ambao itakuwa ni lazima ndio uweze kurithi uzima.
Tulikuwa tunaangalia, manake umetaja madhehebu mbalimbali. Na katika madhehebu hapa kuna washiriki, kuna waumini. Na kwa mfano sasa tukienda katika kitabu cha Luka ile 18:18, kuna mtu mmoja aliyeenda kwake Yesu Kristo. Nisome. Mtawala mmoja akamuuliza Yesu, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nirithi uzima wa milele? Yesu akamjibu, mbona unaniita mwema? Hakuna yeyote aliye mwema ila Mungu peke yake. Unazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Huyu tunaambiwa ni mtawala, ni rais wa nchi fulani.
Right.
Anakwenda kwake Yesu, anatafuta kurithi uzima wa milele. Kando kwamba alikuwa na kila kitu alichokuwa anakihitaji.
Yeah.
Yeye ni mtawala, ana mali, ana bibi, ana nyumba, ana mashamba, yani alikuwa na vyote. Lakini sasa akagundua kwamba kuna hitaji moja ambalo ni muhimu sana. Kwa sababu tunaona ya kwamba anapoenda kwake Yesu Kristo anamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Maanake Yesu alikuwa kwa wakati ule akifundisha watu jinsi ya kuweza kumfuata na kuachana na mambo mengine ili waweze kuwa candidates wa uzima wa milele. Sasa hapo ndo Yesu anamwambia, unazijua amri? Na sasa hapo ndo swali linakuja kwamba ili niweze kurithi kumbe uzima wa milele lazima nisielewe amri, nisitunze amri, niweze kuzielewa hizi amri na kuzitunza.
Amri, Ni kumaanisha Elder ni kwamba mtu hata Yesu akikuuliza hizo amri ni zipi, lazima useme amri ya kwanza ni gani, ya pili ni gani, ya tatu ni gani, ya nne ni gani.
Naam. Naam. Naam.
Unajua wengi ukiuliza hata amri ya nne atashindwa ni gani, ama gani hata ya tano hatajui, ajui ni gani.
Ama ni gani ya muhimu na ni gani ambayo si
So lazima tujue, kwa sababu swali hiyo Yesu akiuliza hajauliza kwa hajamwambia huyo, amemwambia kila mmoja ya kwamba
Sababu kwamba unaona anatumia neno hili wazijua amri, sio unaijua amri.
Yeah.
Kwa hivyo tunaona ujumla wa amri, hizo amri zote ni muhimu. Na ndio sababu Yesu anamuuliza unazijua hizo amri? Sasa huyo jamaa akasema nasijua. Gani? Usiue, usizini, na hii ingine uheshimu wazazi wako, na ingine ya anasema na nasijua hizo zote. Lakini sasa ukienda chini utaona ya kwamba Yesu anamwambia ai, kuna moja
Kuna maybe hapo ndio lengo letu tunataka tuangalie leo.
Naam.
Hiyo statement ya Yesu ya mwisho hiyo, Anapoendelea kuna statement ambayo anasema hapo.
Katika fungu la
Fikiri ni 22 ule next.
Katika fungu la 21 anasema, akajibu, amri hizo zote nimezishika tangu nikiwa mtoto. Yesu aliposikia haya akamwambia, bado kuna jambo moja unalopungukiwa.
Haya, sasa hapo ndio jambo ambalo tunataka tuangalie leo. Yesu anauliza, je, wazijua amri? Lakini baada anasema kuna jambo moja tu umepungukiwa. Kwa nini haisi bora kama niko na 99, moja peke yake hii ifanye niwe na shida? Sasa hili neno moja A minus.
Hiyo inaandikiwa A minus.
Kwa nini Mungu Yesu bado anasisitiza ya kwamba hata hii moja ambayo bado imebaki lazima tuitimize? Pengine mwalimu Dawasia.
Naam.
Hili neno moja hii ndio tunataka tuangalie kwa nini Yesu anasema hataki hata mmoja iwachwe nje. Anataka kila kitu.
Nitamwelekeza mtazamaji wetu mpendwa katika kitabu cha Mathayo 28 aya yake ni ya 19. Tunaona kuna masharti ambayo ni lazima tuweze kuyazingatia ndiposa tuweze kufurahia ule urithi ambao tuliahidiwa. Mathayo 28 19 anasema nini? Anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ili uweze kuwa mwanafunzi ni lazima upate mafundisho. Na ni mafundisho yapi ambayo Yesu anasema tuweze kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake? Tukiona katika aya 20 anasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Anaposema yote, sio moja.
Yote,
Anasema ni kuanzia ile amri ya kwanza hadi ile amri ya 10. Ndipo tutakapoyatimiza yote. Anasema natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yaani katika kuyafundisha na wale wanafunzi na kuyashika, hataweza kutuacha, atakuwa nasi siku zote. Alafu pia tukiangalia katika kitabu cha Yakobo 2, mstari wake ni wa 10, nitasoma hadi 13. Anasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajitwaa katika neno moja. Ametangulia na kusema atakayeshika sheria yote, lakini akafanya kasoro akajikwaa na akaanguka katika kutenda moja. Anasema amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema, sasa anataja yale, anatoa mifano, usizini, pia alisema usiue. Basi japokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma, huruma hujitukuza juu ya hukumu. Kwa hivyo hapa anasema yako anazingatia neno yote.
Yote.
Kwa hivyo hakuna moja la kusazwa pale. Yaani kama ni kutimiza lazima zitimizwe zote 10 kama alivyotuamuru.
Kwa hivyo tunaona kabla ndugu Emmanuel hajaangalia katika Mathayo 5 pia hapo Yesu anasisitiza jambo fulani, jambo hili tu. Tunaona debate iko kati ya Yesu na wale wenye wanataka kurithi ufalme uzima wa milele. Sasa swali ni ya kwamba nifanye nini niweze kurithi uzima wa milele? Jibu ya Yesu ni ya kwamba unazijua amri, na hizo amri unazijua zote, kwa sababu huyo mwenye anasema hawa nimetii, nimeshika, lakini Yesu akiangalia anaona kuna moja bado umekosea. So ndiye anasema ya kwamba kuna moja ambao bado umekosea. Kwa nini niko na 9 na moja hii peke yake ifanye nikose kurithi uzima wa milele? Kwa hivyo hapo ndio tunaona ya kwamba Biblia bado inaendelea kusisitiza ya kwamba ukiwacha moja basi umekosa juu ya yote, kwa sababu Yesu amesema bado unakosea moja. Nao ndugu Emmanuel, hapo kuna Yesu anajaribu pia kufundisha Mambo hii tumeona ya kwamba amesema muende mfundishe yote, amri zote. Sasa katika Mathayo 5 pia tunaona kuna kitu ambayo Yesu anasema pale kuanzia 17 hapo.
Asante. Natumai ni vizuri sana kuweza kujifunza mafundisho haya. Tunapata ya kwamba Yesu anasema katika Mathayo 17, Mathayo 5:17 akisema kwamba msitani kwamba nimekuja kufuta torati au manabii, si kuja kuondoa bali kutimiza. Tunapata ya kwamba Yesu anazungumza hapa na kusema kwamba alikuja kwa sababu ya kufanya nini? Alikuja kwa sababu, hakuja kwa sababu ya kutoa torati. Lakini tunapata ya kwamba katika mafundisho mengine ambayo tunapata, tunaona ya kwamba wengine wanasema kwamba amri ziliweza kutolewa. Lakini hapa Yesu anasema kwamba hakuja kutoa, kufuta au kutoa.
Ama wengine pia wanasema iko tu lakini ni moja tu ama mbili, hii ndio siku hizi imeisha. So,
Asante.
Lakini tukiangalia hilo fungu sana, amesisitiza kwamba hakuja kutangua torati au manabii. Torati ni nini? Torati ni zile amri ambazo tulizipokea kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu aliandika akampa Musa, Musa naye akatupokeza. Kwa hivyo Yesu anadhihirisha kwamba alikuja kuzitimiza Zote.
zote.
Kwa hivyo na sisi lazima tufuate nyayo ya Yesu ya kutimiza hizo amri.
Kuna mahali ndugu Emmanuel alikuwa anaendelea.
Asante. Natumai ya kwamba tukiendelea inasema kwamba kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na dunia zitakapopita, hakuna hata herufi moja ndogo wala nukta itakayopotea kwa namna yoyote kutoka kwenye torati mpaka kitu kiwe kimetimia. Tunapata ya kwamba Yesu hapa anaendelea akisema kwamba wakati mwisho wa dahari utakapofika, hakuna nukta yoyote ya torati ambayo itatolewa Hata moja.
hata moja.
Na lakini tunapata ya kwamba wengine wanasema kwamba ukiangalia wanasema kwamba hakuna amri, maybe wanasema Yesu alitoa amri. Hilo jambo linasumbua sana katika madhehebu mengine.
Sasa hiyo ndio nafikiri imefanya tuwe na hii somo hili ya kurithi uzima wa milele. So that tuone nini Yesu anamaanisha nini. Kwa hivyo hebu pengine
Ndugu Emmanuel anasema kwamba kuna hiyo dhana. Ni dhana ya watu wengi. Na unajua na hiyo ndio imeharibu na imetoa watu katika ile umiliki wa uzima wa milele.
Na hiyo dhana ndio
Labda mwalimu niende katika kitabu cha
Kabla ndugu Mweri, sijui tungemruhusu ndugu Emmanuel asome 19-20 tuone inasema, bado inasisitiza kwa yule atakaye vunja mmoja.
Okay.
Yes,
Asante.
Kumaanisha bado tunaidai, anakudai. Yesu akiukawaje moja anakudai, bado unakosea moja.
Asante. Katika 19 inasema, kwa hiyo yeyote atakayevunja mojawapo ya amri ndogo kuliko zote ya amri hizi, naye atawafundisha wengine kufanya hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeyote azitendaye na kuzifundisha hivi amri ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Asante. Tunapata ya kwamba hapa Yesu anasema kwamba na iwapo yule atakayefundisha hizi amri, maybe ataongeza ama ataweka zake, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni.
Ama wache mmoja.
Lakini yule atakayefundisha hizi amri zote, tunapata ya kwamba Yesu anamwambia kwamba atakuwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Na mstari wa 20 ikasema kwamba kwa maana nawaambia haki yenu isipozidi haki ya mwalimu wa Torati na Mafarisayo, kamwe hamtaingia katika ufalme wa mbinguni.
Unaona pengine hapo mwalimu, kabla ya nini?
Naam.
Unaona shida Yesu anajaribu kuleta ya kwamba shida inatokea kwa wao walimu. Walimu au viongozi wa dini ambao wanafundisha hakuna sheria, hakuna sheria. So ndiye anasema lazima wewe ambao unafundishwa, wewe mshiriki, uende uzidishe.
Haya, kwa sababu hao wanajua ya kwamba hakuna sheria. Lakini wewe unaposoma Yesu anakuambia bado umewacha moja. Ukitaka kuingia katika uzima wa milele, kurithi uzima wa milele, usishike amri. Pengine kuna kitu mwalimu Elda alikuwa anajaribu kuleta.
Na nimefurahia sana kile ambacho ndugu Emmanuel amesoma kwamba tumeona kwanza ni dhana. Na anamalizia anasema kwamba walimu watakao wafundisha wengine kuacha hizi amri wao wataitwa wadogo sana. Lakini sasa hapo ndo tunakuja kuangalia kwamba kumbe mimi nina jukumu. Mwalimu anaponifundisha, hebu na mimi nichukue hatua niangalie, je, yale anayonifundisha ni ya kweli? Yanaweza yakanisaidia? Sasa nataka niangalie katika kitabu cha Mathayo 19 fungu la 28. Nione Yesu anasema namna gani. Mathayo 19:28 inasema hivi. Yesu akawaambia, amini nawaambia, wakati kufanywa upya wa vitu vyote, Mwana wa Adamu atapoketi kwenye kiti chake kitakatifu cha enzi, ninyi mliofuata pia ninyi mlionifuata pia mtaketi katika hivi katika viti vya enzi 12, mkiwahukumu watakatifu, mkiyahukumia makabila 12 ya Israeli.
Viti.
Kila aliyeacha nyumba na ndugu au ndugu zake wa kiume au wa kike, baba au mama, watoto na mashamba kwa ajili yangu, atapokea mara 100 zaidi ya hayo na ataurithi uzima wa milele. Mwalimu, tulipoanza tulianza na nifanye nini ili uweze kurithi uzima wa milele. Hapa Yesu anazungumzia, anasema kwamba kuna nafasi nzuri ambayo ipo mbeleni. Watu wataketi pamoja naye na watakuwa mahakimu wa kuhukumu makabila 12 ya wana wa Israeli. Tuliona kama tulipokuwa katika kipindi kingine, kuna hiyo nyumba ya Yakobo na makabila hayo. Sasa hapa anasema kwamba kutakuwa na nafasi nzuri sana ili tuweze kurithi uzima wa milele. Kwanza tuachane na mambo mengine. Kuna mtu anasema kwamba mimi naifuata dini ya mama yangu, nafuata dini ya baba yangu, ya babu yangu, manake yeye ndiye aliyeleta dini. Lakini kama ameleta dini ambayo isiyoshika amri za Mwenyezi Mungu, si kutakuwa na shida?
Kutakuwa na shida. Ndio sababu naona kama kuna shida hapa. Yesu anasema ili watu waweze kurithi, anasema waachane na mali, lakini watu pia wanafundishwa mambo ya panda mbegu na uwe tajiri.
Panda mbegu.
Yeye anasema waachane naye, lakini watu wanasema pokea.
Pokea.
Pokea. Na yule pia anaambiwa ya kwamba enda uza vyote upeane. Lakini hawezi kuachana, hawezi kuachana naye.
Anakunja mana uso wake.
Anakunja mana uso wake.
So mwalimu, ninaona unaponikumbusha, unanikumbusha kwamba kuna wengi wanahubiri na kufundisha dini ambayo inaenda kinyume na ya Yesu. Maanake Yesu anaposema kwamba atakaye waachana na hivi, awachana na mali, awachana na wazazi. Yaani kuachana na wazazi ni kwamba wazazi wasije wakakufanya ukaukosa uzima wa milele.
So kuna njia mbili tu.
Naam.
Aidha uwe na dini ya kushika amri za Mungu na unawachana na mambo ya kupanda mbegu, ama uchukue ushike dini ya kupanda mbegu na na amri za Mungu, iliisha msalabani.
Naam. na uachane Na mwisho wake hautaurithi uzima wa milele.
Pengine Mwalimu Wasiaya.
Wasiaya.
Naam.
Nataka kuangalia Yesu anasema sishika zote, na kama unawacha moja anakuuliza bado anakudai.
Ndio.
Bado kuna neno moja, amri moja umewachana naye.
Ndio.
Fuata hiyo.
Ndio.
Sasa kitu ambacho nataka tuangalie ni je, kati ya hizi amri 10 za Mungu, hii amri ya 4 pia bado Yesu anatudai tuifuate, ama hii Yesu aliwachana naye, ama tufanye namna gani?
Asante, tuangalie hii amri ya 4. Mtazamaji, kama umesahau, nitakurudisha katika kitabu cha Kutoka 20 aya 8 ambapo inaanza ikisema ikumbuke siku ya Sabato. La tuone kama ilisahaulika ama Yesu naye anatushauri namna gani. Tukiangalia katika kitabu cha Kutoka 31, tasoma polepole ili tuweze kuelewa. Taanza kuanzia aya 12 Ambapo inasema hivi: Bwana akasema na Musa na kumwambia, hii ni sauti ya Mungu ananena na mtumishi wake Musa. Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Anaanza kwa kusema tutazishika sabato zake kwa kuwa ni ishara zake. Na kitu kikiwa ishara inamaanisha, nikichukua mfano, nikitumia mfano wa ishara ya mvua ni mawingu meusi. Kwa hivyo siku ya sabato, anaposema sabato zake, sabato ni siku moja kati ya zile siku saba ambazo alitengeneza. Sasa anasema itakuwa ishara, yani sabato ikifika tujue kwamba yani ni siku ambayo Mungu anajihusisha nayo. Alafu anaendelea kwa kusema basi mtaishika hiyo sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yake atauawa. Kwa hivyo anasema ni siku takatifu, na utakapoitumia vibaya hakika wewe utaweza kuuawa, kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakataliwa mbali na watu wake. 15 anasema
Hata maybe pengine unaweza 16 na 17.
16, 17 anasema kwa ajili ya hayo wana Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote. Alafu anamalizia ni agano la milele. Pale alitangulia kwa kusema vizazi vyenu vyote. Sisi tukomo katika hivyo vizazi vya wana wa Israeli. Alafu 17 anasema kwa hayo wana wa Israeli mtafanya nini? Mtashika sabato. Kwa hivyo sabato haikutupiliwa mbali. Sabato ingali imekwako tangu mwanzo, na hata hivi leo tunapozungumza, tunapotoa haya mafunzo, sabato ingali inadumu.
Mwalimu, katika lugha ya Kiingereza inanifurahisha sana. Inasema, observe the Sabbath because it is holy to you. Anyone who desecrates it is to be put to death. Unajua
Hiyo kifo hiyo, ingawa sahihi hatuna watu they are not put to death now. But siku ya kurithi
wakati, wacha nisome chini kidogo mwalimu ndio waendelee.
ndio.
Anasema kwamba those who do any work on that day must be cut off from their people. Unajua anasema siku za mwisho ni nini itatendeka? Ni kwamba jambo la kwanza amesema wale ambao wanaoenda kinyume ama kuivunja sabato wanatakana wauawe. Na jambo lingine anasema kwamba they must be put ama they must be cut off from their people. In other words, ama kwa njia nyingine, inheritance yao hawataipata.
Sasa hiyo pengine ndugu Emmanuel, hapa tunaona Mungu amekasia sana Sabato.
Yes.
Unajua mara nyingi watu wanaona kama dini fulani wa Seven Day ndio wanakasia Sabato. Mungu amesema imeisha, lakini kanisa ndio dini fulani ndio imekasia. Pengine tuangalie Waibrania pia inaongea juu ya hili jambo anaposema ya kwamba kurithi, wale watakaorithi uzima milele, watakao urithi raha ya Bwana. Pengine kama mwenye amepata hiyo, kama tunaweza soma hiyo Waibrania 4 aya ya 3 na 4.
Mwalimu, naweza soma ndipo Emmanuel aweze kutoa hoja yake. Waibrania mlango wake ni wa 4, mstari wake ninaanza mstari wa 3. Inasema hivi, kitabu cha Waibrania: sasa sisi ambao tumeamini tunaingia katika ile raha, kama vile Mungu alivyosema, kama hiyo nikiapa katika hasira yangu, kamwe hawataingia rahani mwangu. Lakini kazi yake ilikamilika tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana mahali fulani amezungumza kuhusu siku ya saba akisema, Katika siku ya saba Mungu alipumzika kutoka kazi zake zote. Tena hapo juu asema kamwe hawataingia rahani mwangu. Mwalimu, nisome na 9 hiyo nikamilishe ndio Emmanuel aweze kusema.
Yes.
9 hadi 11 anasema hivi: kwa hiyo basi imebaki raha ya Sabato kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa kuwa kila mmoja aingiaye katika raha ya Mungu pia hupumzika kutoka kazi zake mwenyewe, kama vile Mungu alivyopumzika kutoka kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha hiyo, ili kwamba asiwepo yeyote atakayeanguka kwa kufuata mfano wao wa kutotii.
Aha.
Asante. Natumai ya kwamba mwalimu hapo ameweza kuzungumza ya kwamba yule yeyote, yule atakayetii ile sabato ataingia katika raha. Lakini tunapata ya kwamba katika dunia hii jinsi tunavyotembea, tunapata ya kwamba wengine wanasema kwamba hawa wa SDA wa Seven Day hao ndio wameshika sana amri. Lakini hapo wanasema kwamba yule atakayeshika ile amri ataingia katika ile raha.
Haijalishi dini gani.
Haijalishi dini gani. Na pia katika Isaya 56,
Pengine unapoingia katika hiyo Isaya kuna kitu ambayo pia nilipata pale. Anaposema katika mstari wa 3 na 4 ya kwamba wale tulioamini, wale walioamini ndio wataurithi hiyo raha. Ndio wataurithi. So which means mtu yeyote atakayekataa amri ya Sabato ya 4, kwa sababu Yesu anasema ukikosa hiyo amri ya 4 bado anakudai, anakuuliza bado umekosa mmoja. Na hiyo moja ni ya amri ya 4 ya Sabato. Sasa anasema mtu yeyote atakaye kasana na kukataa kutii hiyo amri ya 4, anasema kwamba wataanguka. Hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni.
Na leo hii tulikuwa tunataka tu kuangalia hiyo kama je, amri ya 4 hii pia ni ya muhimu? Ni masharti moja ya masharti ambayo inatakana Mkristo, Muislamu, mtu yeyote awe nayo ndio aweze kurithi. Asante, ulikuwa naingia katika Isaya. Pengine tueleze katika Isaya neno gani?
Asante. Tukisoma kitabu cha Isaya 56 ukianzia fungu la kwanza inasema kwamba hii ndilo asemalo Bwana, dumisheni haki na mkatende lile lililo sawa, kwa maana wokovu wangu u karibu na haki yangu itafunuliwa upesi. Amebarikiwa mtu yule atendaye hili, mtu yule ashikaye kwa udhabiti, yeye ashikaye sabato bila kuinajisi, azuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Hapa Mungu anatuambia kwamba katika kitabu cha Isaya kwamba yule atakayeishika sabato yake wala asiachilie mkono wake. Ndiposa anasema kwamba yule ndiye atakayefanya nini? Atakayeingia katika ile raha. Lakini yule atakayeacha, yule ndiye atafanya nini? Maybe atatupwa.
Na amesema uokovu wake uko karibu. Hiyo ni kurithi uzima wa milele iko karibu. Na iko karibu kwa wale wanaoshika amri hiyo ya Sabato. Na wanashika yote. Sio amri ya Sabato peke yake. Unajua kuna wengine maybe wanataka tu kushika Sabato, amri ya 4 peke yake. Mimi sasa ni msabato. Sasa hiyo tu, ingine amewachana naye. Hakuna tofauti na yule ambao ameshika hizo 9 na amewachana na Sabato. Wote wataingia jehanamu.
Unajua lugha ya Biblia ni nzuri. Ni kwamba Mungu mwenyewe anasema kwamba kama anavyosema kwamba wokovu wake uko karibu.
Yes.
Yaani urithi wangu uko tayari kupeana kwa wale ambao wako tayari kumsikia. Manake hata kama ni wewe mzazi, una vijana wawili. Mmoja anakuwa ni kaidi. Ukijaribu kumwelekeza anakataa. Siku ya kupeana urithi utasema fulani njoo. Ninakugawa urithi huu, mali yangu yote itakuwa yako. Lakini ndugu yako huyu asikaribie. Sasa kwa hivyo Mungu anasema kwamba kuna fungu hilo la pili Emmanuel amelisoma likanipendeza sana. Anasema kwamba amebarikiwa mtu yule atendaye hili, mtu yule aishikaye kwa udhabiti, yeye ashikaye sabato bila kuinajisi, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuishika sabato sio kwa ulegevu, anasema kwa udhabiti. Yaani kwa kuikasia kwamba hiyo ndiyo ameipata na anaipenda.
Ambao Biblia inasema katika Ufunuo, shika Sana, mtu asikunyang'anye.
Ulicho nacho mtu asikunyang'anye.
Kwa sababu kuna wanyang'anyi
Hao wanyang'anyi wanakuja kwa nia mbaya.
Watakunyang'anya na kuambia bora imani.
Watakupandikia ingine. Unajua conmen wanakuja kwa njia hii, anakuambia ya kwamba hii ukiwa na hii itakuwa ya muhimu, hii si ya muhimu. Sasa anakunyang'anya kile ambacho ni cha maana na anakupatia kile ambacho kisicho cha maana. Kwa hivyo ndio anasema ya kwamba tuishike sana kwa udhabiti, nayo itakuwa baraka kwetu. Naam.
Pengine hapo tunaona hata tunapoendelea kusoma mahali katika hiyo mstari wa 7, 6 na 7.
Naam.
Kwa ile ya Isaya. Hapo Mungu anasema siku hiyo wale watakaorithi hiyo uzima milele watakuwa na ibada Sabato moja.
Wacha nisome mwalimu.
Yeah.
56 hiyo fungu la 6 na 7 inasema hivi.
6 na 7.
Wageni wanaompatana na Bwana ili kumtumikia, ni hapo mwalimu.
Yeah.
Ili kumtumikia, kulipenda jina la Bwana.
Wageni ni wale watu ambao ni watu wa mataifa, sio Waisraeli, Kama sisi Wajaluo, sisi Wakisii, Waluya, Wakikuyu, sisi ndio tunaambiwa hiyo neno hapo.
Wamefundishwa wakashika. Waluya, Kisii, Wakikuyu, Wale wageni.
Wageni hao,
Nirejelee. Hao mwalimu ungeniruhusu nianzie fungu la 4.
Sawa, sawa.
Inasema hivi, kwa kuwa hili ndilo asemalo Bwana kwa matowashi washikao sabato zangu, ambao uchagua kile kinachonipendeza na kulishika sana agano langu, hao nitawapa ndani ya hekalo langu na kuta zake kumbukumbu na jina bora kuliko kuwa na watoto wa kiume au wa kike. Nitawapa jina lidumulo milele ambalo halitakataliwa mbali. Ndipo anazungumzia sasa juu ya wageni. Wageni wanaopatana na Bwana ili kumtumikia, kulipenda jina la Bwana na kumwabudu yeye, wote washikao sabato bila kuinajisi, na ambao hushika sana agano langu, hawa nitawaleta kwenye mlima wangu mtakatifu na kuwapa furaha ndani ya nyumba yangu ya sala. Sadaka zao za kuteketeza na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Hizi ni ahadi ambazo Mungu anasiweka. Anasema ya kwamba kwa wale ambao watakao kubali, sisi ambao ni wageni, jinsi vile umeelezea, tutaingia ndani. Kuna ahadi ambayo anasema ya kwamba tutapewa urithi, manake majina yetu yataandikwa katika, anasema ndani ya nyuta zangu, kuta zangu, watakuwa hapo na wao watakuwa na nafasi nzuri. Kwa hivyo urithi, ili tuweze kuwa warithi, lazima tuweze kuzishika sabato zake.
Sasa hapo pia tunaona kwamba Mungu anasema hata wale warithi wa makabila zote, Wakikuyu na Wajaluo na nani wataungana na Waisraeli wakiwa warithi wa kitu kimoja, ambao ile wiki uliopita tulijifunza katika Waefeso 3 anasema kwamba sisi zote tumekuwa warithi sawa sawa na Wayahudi na Waisraeli.
Na Waisraeli.
Sasa hapa ndio Yesu pia anasema uokovu imetoka kwa Wayahudi.
Kwa Wayahudi.
Sasa anamwambia yule mama Msamaria katika Yohana 4 aya 24, 22 hapo ya kwamba sasa mtawacha dini yenu na
Hii ya kuabudia kwa mlima.
Na siku zenu za ibada mtaiwacha.
Naam.
Na mtaungana katika ibada moja, siku ya ibada moja ya Sabato.
Naam.
Kwa sababu hiyo ndio masharti ya kurithi ufalme wa mbinguni.
Naam. Uzima wa milele.
Hakuna ati makabila zingine, wengine wako na Jumapili, wengine wako na Ijumaa, wengine wako na Utarithi tu kitu kimoja.
Haitakubalika. Naam.
Pengine Lawasia.
Naam.
Kuna kitu hapo ya kuongeza pale.
Pengine tukiangalia katika kitabu cha Mathayo 27, aya yake ni ya 21, 22.
Mathayo 7.
Mathayo 7. Mathayo 7.
Mathayo 27 ndio.
7, 7.
Oh, Mathayo 7. Aya yake ni 21 hadi 22. Tusikie maandiko yanatuambia nini kuhusu urithi huu wa Sabato. Inasema hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Pengine hapo mwalimu,
Nataka nisisitize afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kufanya mapenzi ya Baba ni yapi? Ni kule kuyatekeleza zile amri ama maagizo ambayo alituachia. Na tuliposoma katika kitabu cha Isaya 56, kuna lile fungu ambalo lilitangulia 3 na 4, alisema yanayompendeza au atawaweka katika kuta zake.
Amri, yani wale wanaoshika sabato ambao inampendeza Bwana.
Ambayo inampendeza Bwana. Sasa anasema ya kwamba hao ndio wana kibali cha kuingia katika ufalme wake mbinguni. 22 anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23 anasema ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hivyo naweza kusema kwamba Bwana sifiwe, nimefanya miujiza kutoa watu mapepo, lakini sijatenda mapenzi yake Baba vile anavyotaka. Mimi niko katika hiyo laini ya kuambiwa ya kwamba niondoke katika ufalme wake, kwani hafanyi nini?
Kwa hivyo, badala ya kurithi uzima milele, ufalme wa mbinguni, utaurithi mauti ya milele.
Sijamjua. Mauti ya milele.
Kwa sababu haufanyi mapenzi ya Bwana. Na mapenzi ya Bwana vile umeeleza vizuri, Mungu amesema mapenzi yake ni kutii, kuzishika sabato yake. Katika Isaya hiyo 56.
56 ndio.
Wale wanaofanya hiyo mapenzi yako ya kushika sabato, hawa ndio wokovu iko wataipata.
Hao ndio wana wokovu wake ambao amewaahidi.
Asante. Maybe kwa sababu tunaona kama saa inatukimbisha, pengine ndugu Emmanuel, mwisho katika Isaya 56 hapo pia tunapata kuna urithi wale ambao walitii amri ya 4, walishika yote, sio amri ya 4 peke yake, bali amri ya 4 pamoja na zingine 9. Hawa watarithi uzima milele. Na pia vile Mungu aliahidi ya kwamba itakuwa kwa kila taifa, pia itakuwa kila jamii. Wakati ambao tutaingia katika tutarithi uzima milele, ufalme wa mbinguni. Je, sabato hiyo pia inahitajika?
Asante sana. Wacha tusome katika kitabu cha Isaya 66:22, ambapo Biblia inasema ya kwamba katika Isaya 66:22,
Ama pengine mwalimu ukipata pia unanisomea.
Inasema hivi, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. 23, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Asante. Hapa wanasema kwamba Mungu anazungumza katika Isaya kwamba kama vile mbingu mpya na nchi mpya zinazofanya sitakavyodumu mbele zangu, asema Bwana, ndivyo jina lenu na uzao wenu na wazao wenu watakavyodumu, kutoka mwezi mpya hadi mwezi mpya na mwingine, na kutoka sabato hadi sabato. Tunapata ya kwamba hata katika mbingu mpya kutakuwa na sabato. Raha ya sabato itaendelea kama vile ilivyo katika dunia hii. Lakini tunapata ya kwamba wengine wanasema kwamba huenda sabato si mojawapo ya amri za Mungu. Lakini hapa Mungu anatuambia katika Isaya kwamba hata katika mbingu mpya tutakuwa na sabato.
Asante. Kwa hivyo mpendwa, unaona tunaongea juu ya kurithi ufalme wa mbinguni, kurithi uzima wa milele. Na Isaya imesema ya kwamba kurithi ufalme wa mbinguni na urithi pamoja na sabato. Hakuna vile utarithi hiyo ufalme wa mbinguni na Jumapili ama na Ijumaa ama siku nyingine ama siku yote. Mungu, Biblia imesema ya kwamba tutarithi ufalme wa mbinguni na siku hiyo tutaurithi na sabato. Ndio anasema katika hiyo nchi mpya ambayo tutaurithi sabato hata sabato tutaabudu Bwana. Hakuna siku nyingine, hakuna amri zingine. So Yesu, kama haujashika hiyo amri ya 4 ya sabato, bado Yesu anakudai, anakuuliza, na hii moja bado umekosea hiyo amri ya 4. Tufanye nini? So mwalimu, kwa ufupi tu tusome Nehemia 1 kuanzia aya 9 tuone Aya 4, alafu mwalimu ndugu Omweri atufungie hapo tuone kama nimepatikana nimekosa hizo amri ya Sabato nifanye nini?
Nehemia Nehemia
Nehemia 1 aya 4
4 1 Aya 4 anasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala tukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako.
Asante. Pengine kwa neno fupi moja, ni nini unaweza kumwambia mtazamaji kuhusu kama pengine hajakuwa akishika amri ya 4 ya Sabato, na hiyo ni moja ya masharti ya kurithi ufalme wa mbinguni kulingana na hiyo neno?
Tunamuona Nabii Nehemia analia, anasema kwamba tumekosa, tumeenda kinyume cha mapenzi yako. Sasa kile ambacho kipo ni kwamba yeyote yule ambaye amekuwa mvunja sheria za Mungu ana nafasi nzuri ya kuja mbele zake Mwenyezi Mungu. Anasema Mungu anaahidi, ukiendelea hapo chini anasema kwamba atawakusanya na kuwarejesha tena kwake. Kwa hivyo ni ahadi ya Mungu kwa kila mmoja wetu. Huenda msikilizaji unashindwa sasa utafanya nini? Kuna nafasi nzuri ya kuweza kurejea kwa Mungu na kutunza sheria zake, maadamu tunavyoishi naye ataturehemu na atatukubali kama watoto wake.
Asante. Kwa hivyo tutafikia pale kwa sababu muda wetu umeisha. Kama kuna swali kuhusu hili jambo unaweza kuuliza, tuma kwa simu 0722 488 993 na tutapata kujibiwa.
Tuombe. Baba uishiye juu mbinguni, tulipoanza tulianza pamoja nawe. Asante, umekuwa pamoja nasi wakati wote katika mafunzo haya. Baba, tunaomba hebu yaweze kuwa baraka kwa wote ambao wameweza kuwa pamoja nasi katika usikivu wa neno lako. Bwana, tunaomba hebu tusiweze kukosa urithi kwa sababu ya kutoyashika ama kuyatii amri ambazo ulituagiza tuweze kuyatii. Bwana, tunaomba kila siku nena pamoja nasi ili tuweze kuwa karibu pamoja nawe. Bwana, naomba hebu haya mafunzo yaweze kutuvuta karibu nawe, na hata wasikilizaji wetu ambao tumekuwa pamoja nao, hebu yaweze kuwaweka tayari ili kukupokea utakapokuja, waweze kurithi hii ufalme ambao ulituahidi. Bwana, hebu kuwa nasi tena hata sabato nyingine, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu nimeomba.
Amen.
Amen.
Asante.
Safari ya mbinguni uniombe, nami nikuombe, tuwe na upendo, tushirikiane, tutiane nguvu, mwisho wa safari taji la tungojea. Safari ya mbinguni uniombe, nami nikuombe, tuwe na upendo, tushirikiane, tutiane nguvu, mwisho wa safari taji la tungojea. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue, ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni Mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane. Tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Maombi ni silaha kwenye safari. Omba asubuhi, omba mchana, hata na jioni, kamwe usilege. Soma Biblia, itakuimarisha. Maombi ni silaha kwenye safari. Omba asubuhi, omba mchana, hata na jioni, kamwe usilege. Soma Biblia, itakuimarisha. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane. Tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane. Tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane. Tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane. Tuwe na imani thabiti,